Kwa hakika naomba niipongeze kamati ya LAC ambayo binafsi mimi nasema wajumbe wa kamati ya LAC wamesaidia sana ofisi yangu kufanya kazi vizuri. Ushauri wote uliotolewa kwa kipindi chote umeendelea kuimarisha utendaji wa ofisi yangu, lakini na mamlaka za serikali za mitaa, na tunajua kwamba hatuwezi kuwa correct 100% katika muda mfupi wote, lakini tumejitahidi kwa kadri iwezekanavyo. Kuna hoja mbalimbali zilijitokeza hasa katika upande swala zima la ukusanyaji wa mapato. Mheshimiwa Naibu Spika, tukumbuke kwamba ukichukua historia tulikotoka nyuma, hali ilikuwa mbaya sana, na kamati ya LAC na wajumbe ni mashahidi huko tulikotoka, hali yetu ya mwanzo ilikuwaje. Na hata ukifanya reflection ya muda mfupi tuliopita miaka michache, correction yetu ilikuwa haifiki hata asilimia 80 kwa mwaka. Katika bajeti ya mwaka wa fedha 2017 2018 tulifikia asilimia 81. Katika mwaka wa fedha 2018 2019 tumefikia asilimia 90. Na hii yote ni mafanikio makubwa katika ukusanyaji wa mapato. Lakini hata hivyo ushauri wa kamati ya LAC na wajumbe kwa ujumla wake umesaidia. Ndio maana katika utekelezaji huo ofisi yangu mwaka huu iliamua kununua posti takriban 227 ambayo tumezigawa katika mamlaka ya serikali za mitaa. Tumefanya hivi kwa sababu halmashauri zingine uwezo wake ni mdogo wa kuweza kununua hizi posti. Kwa hiyo nishukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama TAMISEMI tutaendelea kutekeleza maagizo yote yanayotolewa kwa lengo kubwa kuboresha utendaji wa kazi wa serikali. Na nia yetu ni kwamba kuhakikisha kwamba kazi zinafanyika vizuri katika mamlaka ya serikali za mitaa. Hakika sasa hivi ukiipima mamlaka ya serikali za mitaa ukusanyaji wa mapato, lakini tutaendelea kuhakikisha kwamba yale mapungufu yote yaliyojitokeza kama tulivyonunua posti na kuweza kuzigawanya katika halmashauri, tunaenda kuzisimamia kwa lengo kubwa ni kwamba hali ya ukusanyaji wa mapato ilikuwa inasuasua, sasa tuweze kuliondoa tatizo hilo kwa kiwango kikubwa. Katika eneo lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala zima la matumizi ya force account. Mheshimiwa Naibu Spika, niseme kwamba tulikotoka huko na sasa ni vitu viwili kidogo tofauti. Japokuwa inawezekana kuna mapungufu ya hapa na pale, lakini katika matumizi ya force account yamesaidia sana. Majengo yale tulikuwa tunajenga kwa wastani wa shilingi bilioni 2, leo kati ya shilingi milioni 400 mpaka milioni 500 ni mafanikio makubwa. Na katika hili ni wapongeze wabunge wote, kwa sababu miradi hii haikujengwa hewani, imejengwa katika halmashauri zetu. Nilipofanya na timu yangu kina Waitara tulivyotembelea maeneo mbalimbali, miradi mingi kwa kweli, kwa sababu kulikuwa na specification hata ununuaji wa matulio, bati iwe ya geji namba ngapi, tofali iwe mfuko mmoja tofali ngapi. Kwa kweli kwa kiwango kikubwa kwa wananchi na viongozi, nyie mmefanya kazi kubwa utekelezaji wa hii miradi. Hatuwezi kubeza hata kidogo mafanikio yaliyopatikana katika matumizi ya force account. Kwa mfano, unaenda kwamba kule ndani kabisa Nyasa utakuta hospitali ya wilaya imejengwa nzuri kwa quality. Lazima tuone kwamba tuna kila sababu ya kujisifu kwa matumizi ya force account. Lakini nishukuru sana kamati ya PSC pamoja na kamati ya LAC, wote walipata fursa kutembelea miradi ya afya katika maeneo mbalimbali. Walijionea hali nzuri kwa kazi, japokuwa kuna kama mapungufu ya hapa na pale. Na hili kazi yetu ya serikali ni kuhakikisha kwamba pale kwenye mapungufu tunaenda kuyaboresha, lakini kwa kiwango kikubwa matumizi ya force account yamesaidia sana. Lakini waombe sana waheshimiwa wabunge na kamati za fedha tuhakikishe kwa pamoja, licha ya kuwepo wataalamu watakuwepo kule, lakini sisi na sisi tuna jukumu kubwa sana kuhakikisha hii miradi tunaisimamia kwa karibu kabisa na kupitia madiwani wetu kwa lengo kwamba tupate miradi iliyokuwa mizuri. Na mimi naamini miradi mingi tumepata mafanikio makubwa sana kwa kutumia force account. Kulikuwa na hoja swala zima jiji la Dodoma halina barabara kabisa. Mwenyekiti au makamu nani, Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nilikuwepo katika bunge la 10 na sasa hivi ni bunge la 11. Nishukuru hoja ya mama yangu inatusaidia kuhakikisha kwamba tuweze kuongeza juhudi ya ujenzi wa miundombinu ya barabara. Lakini naomba niwahakikishie kwamba Dodoma katika miji ukifanya ulinganifu miaka 5 iliyopita na hali ya sasa ni tofauti sana. Tunajitahidi kujenga miundombinu katika jiji la Dodoma na hivi sasa tumekaribisha zaidi ya kilomita 168 ndani ya mtandao wa barabara za lami katika jiji la Dodoma. Hii ni mafanikio makubwa sana ukilinganisha na maeneo mengine. Na hata hivyo sasa hivi tumeweka mfano, tumeshasaini kandarasi ya ujenzi wa kilomita takriban 51 kwa ajili kujenga miundombinu ya lami. Leo hii watu wa Ilazo, watu wa Kikuyu na watu maeneo mbalimbali mnafahamu maeneo mliokuwa naishi mwanzo, hali ilikuwa mbaya. Hali ya mwanzo sio hali ya sasa. Lakini ushauri unachukuliwa. Lengo letu kubwa ni kwamba yale mapungufu mengine lazima tukayafanyie kazi, kwa sababu hapa ndio makao makuu ya nchi yetu. Lazima tuhakikishe kwamba tuna spidi Tunaongeza juhudi kuhakikisha kwamba jiji la Dodoma linakuwa vizuri, lakini hata hivyo nihakikishe kwamba jiji la Dodoma litakuwa ni jiji la pekee ambalo lina miundo mbinu ya barabara za lami ukilinganisha na maeneo mengine hivi sasa kwa kadri tunavyokwenda. Ajenda nyingine ni kwamba kulikuwa na hoja kwamba vituo vya afya vipo lakini vifo vimeongezeka. Wajumbe, naomba niwahakikishie ni kwamba kwa sasa kwa takwimu zetu na wenzetu, dadangu hapa umeona idara ya afya, Wizara ya Afya, kwa kweli vituo hivi vimesaidia sana kwa kiwango kikubwa, isipokuwa tutaendelea kufanya juhudi kubwa kuviboresha vituo hivi kwa lengo kubwa ni kwamba kama juhudi ya serikali tuliyofanya kwamba ujenzi wa vituo vya afya, lakini hali kadhalika kuhakikisha kwamba tutahakikisha kwamba vyote vyenye mapungufu hasa ya vifaa tiba na kupeleka wataalamu. Ndio maana hata sasa hivi ninapozungumza kuna watu wengine tayari tunawaajiri kipindi hichi kwa lengo kuhakikisha kwamba tunaongeza human resource kule katika maeneo yetu kwa lengo vituo hivi viweze kufanya kazi. Kwa hiyo ushauri wa wajumbe niseme tunaupokea, lakini hata hivyo serikali imeshafanya juhudi kubwa na endelea kufanya juhudi kubwa. Lengo letu ni kwamba wananchi waendelee kupata huduma nzuri katika maeneo mbalimbali. Kulikuwa na hoja swala zima la mfuko ule wa asilimia 10 ya vijana, kina mama pamoja na walemavu. Huko tulikotoka hali ilikuwa mbaya, na nishukuru sana kamati ya LAC ilipendekeza tufute yale madeni ya nyuma, na kweli tulifuta. Na hata hivyo naomba niwahakikishie kwamba sasa hivi kwa mujibu wa kanuni sasa fedha hizi zinatoka vizuri sana. Kwa mara ya kwanza niliposoma ripoti yangu mwezi Septemba 2019, kwa mara ya kwanza zaidi ya shilingi bilioni 47 zilipelekwa katika vikundi hivi ambao haijawahi kutokea ukilinganisha na miaka yote. Imani yetu ni kwamba zile halmashauri zenye kulegalega na baadhi ya mapungufu mengine tutaenda kuyafanyia kazi kwa lengo kubwa makundi haya yaweze kupata fursa vizuri. Lakini hata hivyo tunashukuru kwa maoni mazuri ya wadau na wabunge pale wanapotoa maoni kwamba inawezekana kwamba kwa mujibu wa kanuni zetu uboreshaji utakuwaje. Tutaendelea kuboresha kanuni ili mradi kwamba lengo kubwa ni kwamba mifuko hii iweze kufanya vizuri. Ajenda ya madai ya madiwani, wajumbe wa kamati ya LAC na kamati ya TAMISEMI ni mashahidi. Juzi nilivyokuwa ninatoa zile mashine za elektroniki, nilitoa maagizo kwa halmashauri zote zenye madeni, wakurugenzi walipe hayo madeni kabla ya baraza madiwani halijavunjwa. Na hata jana nilipokuwa nikizindua jengo la ALAT nikatoa agizo tena, halmashauri zote wakurugenzi wote wahakikishe madeni ya madiwani wanaodaiwa katika mabenki mbalimbali yaweze kulipwa, na nimemwagiza katibu mkuu wangu TAMISEMI afanye mawasiliano kuona ni kina nani ambao ni changamoto kubwa, na jana nilitoa mfano mmojawapo, halmashauri hiyo ni halmashauri ya Gairo. Kwa hiyo niwaambie Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba jukumu letu kubwa TAMISEMI tutaendelea kusimamia maeneo haya yote kuhakikisha kwamba wananchi hasa madiwani wetu ambao wamefanya kazi kubwa na nzuri zaidi, hakikisha siku ya kile kupata kinua mgongo chao wasipate mashaka kwamba fedha zao zinakatwa kwa ajili kupelekwa katika maeneo ya mabenki. Lakini ajenda ya ujenzi wa masoko tumelipokea hili, lakini hata hivyo masoko yote tunayojenga hivi sasa tumetoa maelekezo wale wafanyabiashara wa mwanzo wote. Hivi sasa ninaorodha katika ofisi yangu kuanzia soko lile la Kisutu, soko la Magomeni, soko la Morogoro na masoko yote. Nimesema wafanyabiashara wakuwepo mwanzo wote nipate orodha zao, na hivi sasa orodha nimehifadhi pale TAMISEMI. Kwa lengo kubwa ni kwamba wale wafanyabiashara asilia lazima kila aliotolewa pale aweze soko linapokamilika aweze kupata nafasi ya kufanya biashara. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba tumeconsider mambo haya yote kwa maslahi mapana ya wananchi wetu wa kawaida. Lakini kulikuwa swala zima la ujenzi wa miundombinu ya barabara. Hili naomba nimelichukua katika upande wa TARURA kwa ujumla wake, ushauri umetolewa. Swala zima la michango kwamba watumishi michango inaonekana deni limeongezeka, tumelichukua na kwa lengo kwamba kila linalotolewa kwa wajumbe hapa ni kwamba tuende tukalifanyia kazi kwa maslahi mapana kuboresha serikali yetu, maslahi mapana kuboresha swala zima la wananchi wetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, binafsi mimi nikiwa kama waziri wa nchi ofisi ya TAMISEMI niseme kwamba nimechukua maoni yote ya wajumbe na wabunge wote kwa lengo kubwa ni kwamba kwenda kuboresha pale maeneo kama inaonekana yana changamoto kubwa, tuyafanye yaende vizuri kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Asante sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja kwa jumla zote.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV. Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.